Mimi nimekuja mwenyewe hapa. Mkikaa mnapiga kelele nitaondoka.
Unasikia Mheshimiwa Magufuli?
Ndio baba.
Wewe kuna watu umewapa madaraka wakusaidie kazi, lakini baada ya kukusaidia kazi tena matokeo yake wanaleta vitu ambavyo vitakiwi. Kuna afisa usalama humu, kuna watu wamewaleta na pesa hujumu uchumi, anawapa simu, matokeo yake sisi simu zinavyokamatwa humu tunanyang'anywa karanga zetu, tunamwagiwa sukari, tunanyang'anywa vitu vya afisa usalama yupo mpaka leo hajahamishwa mpaka na simu haja kukabidhi ondoke nazo. Kuna watu wako na mihuri mpaka ya Ikulu, mpaka leo afisa usalama alipaa ile mihuri akaifisha, anaitwa Mazifiga, yuko hapa na si Mazifiga yuko hapa, akupe na mihuri na zile simu zote akukabidhi, na wale watu wakwambie.
Anaitwa nani? Masifika yuko wapi? Muite hapa. Mwache azungumze. Mimi nakushukuru hapa mheshimiwa. Simama hapa hapa rafiki yangu. Hebu rudia tena.
Ni kwamba Mheshimiwa Magufuli, ni kwamba huyu,
Sogea huko pembeni wewe afisa usalama. Wewe sogea hivi pembeni. Na wewe sogea hivi. Hawa hawawezi wakanizuru, walinipigia kura wengine hapa mimi. Haya, zungumza rafiki yangu.
ni kwamba Mheshimiwa Magufuli, mimi naitwa Kalikenya Thomas Nyamboge, mfungwa wa miaka 30.
Taja jina lako kwanza.
Huyu ndiye afisa usalama aliyoletewa na makao hapa akusaidie kazi. Huyu ana makundi ya wafungwa humu, wajuaji, wanaleta simu. Wanapasukwa na zile simu, huyu anachukua zile simu anawatetea. Alafu matokeo yake sisi nakuja sachi, tunamwagia karanga zetu, tunamwagia sukari zetu, akataka ikaja sachi, akatunyang'anya mpaka sabuni, akaenda kutunza mpaka leo. Na mihuri ikamatwa ya Ikulu. Hebu angalia Magufuli, mtu ana mihuri ya Ikulu, wewe ukae na nini? Kama afisa usalama anawatetea, na zile mihuri akupe, na zile simu zote zilizokamatwa ukabidhi. Alikuja naibu waziri hapa wakamdanganya kwamba mheshimiwa waziri, naibu waziri, zile gereza ni amani, kumbe humu watu wa shida. Sasa ile mihuri ya kukabidhi na zile simu akukabidhi, akwambia kasukulia watu watu gani? Na huyu anasababisha mauaji akatokea humu, visu vimeletwa, huyu anaambia kuna visu, huyu anasinzia kwenye benchi pale, amekaa tu, hana taarifa. Sasa akupe zile simu na ile mihuri ya Ikulu uondoke nayo, utajua mtu kufanya nini kama rais wa nchi hii.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Kenya Thomas Nyamboge.
Umeshatumikia miaka mingapi?
Mimi bado baba, hii namba ni ndefu, nasubiri majaji wasome watatu. Mimi ndiendelezo la Jaji Demero kwa sababu nimedai haki yangu. Mkuu wa gereza anaitwa Mbaga akataka nipige simu kwa Jaji Demero, Demero kaniendeleza. Mheshimiwa Magufuli, nafika kwa jaji. Jaji ananiuliza wewe hujauawa? Nikajiuliza sasa nimekuja kuuawa, nimekuja kwa jaji. Aliniendeleza kwa hilo mheshimiwa. Mwenyezi Mungu ni shahidi. Lakini Mheshimiwa Magufuli, afisa usalama huyu ondoka naye mzee. Na kwa utusaidie kwa hilo ili amani iwepo humu. Ondoka na huyu mzee, usimwache.
Haya.
Ukimwacha atajinzuru.
Wala hakuna wa kukuzuru.
Wana mbinu nyingi wa mzee Magufuli.
Haya, nimekusikia.
Wana mbinu kama moja zisifoni nikwambie. Wana mbinu.
Mbinu zao zipi?
Ngoja nikwambie, hao wanafanyaje? Wakiona ni mjuaji, wanampanga dokta. Sasa kwa sababu tilipu hii General Commissioner ametuletea dokta msomi. Dokta ndiye amefika hapa, vifu vimepungua. Wakusema sindano anakuwa na hao sio mwakoza kuwa watu kuna mimi niko nimepanga nikitoka nikujie nikwambie mambo duniani, lakini kwa wewe kwa mwenzangu akakutanisha, nikitoka nitakuletea mambo yote ya jela yote. Lakini wewe usimwache.
Haya.
Ukimwacha Magufuli, kwa Mwenyezi Mungu utaandika maelezo ya mauaji. Mheshimiwa, naomba unisaidie wewe Magufuli.
Haya, nimekusikia. Kaa. Mtu mwingine? Kaa tu wewe. Hamna kiongozi wenu, unajua? Nisikilizeni basi, nisikilizeni. Nataka mtu nisikilizeni. Nataka mtu azungumze. Jamani, mimi naondoka sasa, naona ninyi hamtaki kunisikiliza. Nimewapa nafasi, nimekuja hapa, alafu mnanipigia kelele kama darasani. Naondoka kusudi mbaki peke yenu. Sasa ndio maana nauliza, kaeni kimya. Ila kumbe nina kazi. Nataka mzungumze, mueleze shida zenu za ujumla, si kila mmoja na shida yake. Kila mmoja na shida yake hapa, hata mimi na shida zangu. Nataka za jumla ambazo mnafikiri mimi kama rais naweza nikazishughulikia. Nataka mahabusu mmoja azungumze.
Kiongozi wao.
Haya. Haya, mpe wewe, njoo zungumza hapa. Haya, zungumza baba.
Mheshimiwa, kwa jina mimi naitwa Hashim Hassan Kijuu.
Nilikuwa diwani wa kata ya Mbugani. Nataka nizungumze mambo ya ujumla.
Hapa huwa hakuna wanyampara na hakuna maaskari.
Watulie.
Mmeshindwa kuwanyamazisha hawa.
Watulie tuseme. Watulie tuseme amekuja mheshimiwa.
Yaani maaskari magereza mmeshindwa kuwanyamazisha hawa.
Nashukuru sana.
Zungumza Kijuu.
Mheshimiwa, kwa jina naitwa Hashim Hassan Kijuu, diwani mstaafu wa kata ya Mbugani. Nataka nizungumze mambo ya jumla, mnisikilize kwa umakini. Amekuja mheshimiwa hapa. Nilikuwa nikiomba dua tangia mwanzo kabla hajawa rais, wallahi billahi. Leo amekuwa rais na amefika magereza. Niliwaambia atafika. Jumla ni hivi, mheshimiwa, watu ni kubambikwa viesi. Nataka nitoe mfano wa kijana mmoja anaitwa Kurwa, yuko hapa. Ana kundi la watu karibu 4 5 nadhani kitu kama hiki. Alibambikwa kesi, yeye ni mfanyabiashara wa mafuta ya diesel. Analimbikiza kwenye malori lita kidogo 5 5 5 5. Anapata, anauza kwa watu wa Mwaroni, anakwenda kisiwani kwenda kwa ajili ya uvuvi. Lakini siku moja yule bwana mdogo nani bajaji yake ambayo ilikuwa imebeba mafuta lita 120 kwa maelezo yake na nukuu, alipofika pale njia panda ya kwenda halmashauri jiji la Mwanza na kwenda Mwaroni, ile bajaji iliharibika pale. Alipigiwa simu na yule mwenye bajaji kwamba bajaji imeharibika, tafuta usafiri mwingine. Akasema ngoje nimpigie simu yule mteja alete toroli, maana ni mzigo mdogo tu wa kubeba na toroli. Kila toroli kila dumu nitalipa 1000 moja. Akapigiwa simu yule bwana anakuja na toroli lake aje afaulishe mafuta, anapita OCCID moja wa Nyamagana, anaona yale ni mafuta, anapigia maaskari waje wachukue yale mafuta. Mafuta yale yalibebwa mpaka kituoni, na yeye mwenyewe akawa anataka 1,000,000. Mafuta yenyewe hayafiki hata 400,000. Akamwambia mimi 1,000,000 sina na 200,000. Haya mafuta mheshimiwa, faida yake ni 300,000. Chukua wewe 200,000, mimi nibaki na 100,000. Alikataa. Mafuta yale yalitaifishwa na huyu akapewa kesi ya mada, kesi ya mauaji, kitu ambacho hajawahi kufanya. Na pale mtaani kwake mwenyekiti anajua hili, anashindwa kufuatilia, alishindwa, ataingia mlango upi? Mheshimiwa, polisi umewapa nafasi kubwa mno. Hawana ubinadamu baadhi yao. Wangekuwa kama mheshimiwa Sirro tuliofanya naye kazi Mwanza, mimi nikiwa diwani, alikuwa anasema hivi, nendeni kwenye mitaa madiwani, kwenye mikutano tuiteni, na mweka ajenda ya ulinzi na usalama, mimi nishiriki. Tuliteketeza mambo mengi sana, lakini hawa sasa sio.
Huyo Kurwa yuko hapa.
Huyo Kurwa yuko hapa. Nimalizie na kwangu mheshimiwa. Mimi Hashim Hassan Kijuu nimeuza shamba langu lilioko hapa Kisesa. Matokeo yake nimepewa kesi ya utakatishaji na mheshimiwa Sangali askari ananiambia utakaa jela mpaka ukute mke wako kaolewa. Maneno gani haya? Naishia hapo, uchungu umenipanda mno, nashindwa kusema.
Umetakatisha nini?
Eti shamba nimetakatisha fedha, nimefungulia kesi ya utakatishaji fedha, iko humu na kesi iko mahakamani, na anapoitwa kuja kutoa ushahidi anashindwa.
Shamba ni lako. Nauliza, shamba ni lako.
Shamba la kwangu, na hata hakimu mwenyewe alipokuja hapa nilisema mbele ya mkuu wa gereza, shamba niliouza la kwangu, kwa nini pewa kesi ya utakatishaji? Hakika na mwezi wa 7
Na aliyekupa huyo ni polisi. Anaitwa nani?
Sangali na timu yake
RPC. Unamjua huyo Sangali?
yuko ofisi ya RCO
Unamjua huyo Sangali? Unamfahamu? Unaifahamu hii kesi? Kwamba huyo alitakatisha shamba lake, kwamba anatakiwa akae gerezani kwa maisha yote.
mpaka mke wangu aolewe.
Muite huyo Sangali aje hapa tukute hapa hapa. Ehe.